Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
He, kulikoni? Saizi. Kulikoni saizi ndo narudia nyumbani saizi mtoto wa kike?
Sijakuwa mbali.
Sijakuwa mbali. Hivi mwanamke una akili gani wewe? Una akili gani? Yaani mtu kila siku naongea jambo moja, unielewi. Kwa nini? Saizi muda kurudia nyumbani mtoto wa kike? Ah, nipike mimi, nifue mimi, si ndio?
Nisamehe.
Nikusamehe kitu gani? Kila siku narudia, na mara ngapi nakusamehe? Mara ngapi nakusamehe mwanamke unielewi? Yaani wenzangu wameoa, mimi si nimeolewa, mimi si nimefanya nini hata sielewi yani. Eh? Kweli? Unakunifanyia hayo? Sikiliza, nimeshakuvumilia nimechoka. Naomba uondoke. Yaani hapa ndani kwangu huwezi kuingia na sitaki uingie. Na uchukui chochote. Kama ulivyokuja ndivyo unavyoondoka. Nimeshakuchoka.
Naomba usinifanyie hivyo.
Ah! Tena hapo wewe kaa mbali mbali tusigusane bwana. Kaa mbali. Usije ukanitia majanga majanga yako mengine hapa. Naomba uondoke bwana.
Naomba nisamehe.
Wewe nenda, sitaki. Hivi napoongea unielewi? Haya, toka. Potea. Yo. Ah! Tiana tu majanaba tu saizi. Shenzi sana wewe mwanamke. Watu wanakaa wanafurahia ndoa zao. Mimi napata majanga kwenye ndoa. Upiki, ufagii, ufui. Kazi kuzurura zurura tu. Tiana majanga tu na anajua kinachoendelea lakini anafanya kusudi tu. Naishije? Ah. Na shughuli zangu bwana. Shenzi sana.
Ah, Liz K. Nakwaje baba?
Sele.
Nakwaje?
Safi. Ah, zamani wewe. Sasa hivi mambo haya. Eh?
Au?
Hiyo zamani bumping kidogo. Mikono sasa hivi hamna babangu.
Mm.
Ah, mikono dangerous.
Eh. Yaani nakuona siku mbili hizi yani umebadilika kabisa ndugu yangu.
Yaani bwana wewe hapa nilipo sasa natoka.
Mm. Eh.
Naenda kwenye mihangaiko yangu ya kila siku.
Sasa sikiza kwambie.
Ndio bwana.
Liz K ndugu yangu.
Eh?
Kilichonileta hapa unaofanya sio vizuri ndugu yangu.
Nini tena?
Shemeji yuko wapi?
Ah? Yupo.
Ah, usinidanganye.
Yupo.
Analia nini? Mimi tu nimepishana naye hapo analia. Kwamba umempiga.
Ni kweli ndugu yangu Sele. Mimi sina haja ya kuficha. Shemeji yako anazingua. Umeelewa? Ni mzinguaji kila siku.
Anazingua nini?
Hapa nyumbani anarudi muda anaotaka yeye. Saa nyingine mimi ndo chakula cha usiku napika mwenyewe, cha mchana napika mwenyewe. Yeye mwanamke haonekani.
Alivyoondoka alikuwa anaenda wapi?
Mimi hajaniaga.
Ah, Liz K, sikiliza.
Hajaniaga, kaondoka tu.
Wanaume ndio tulivyo. Siku zote hatuangalii tulipotoka, tunaangalia tulipo na hatuangalii tunapoenda. Kumbuka umetoka naye mbali sana. Mimi nakumbuka siku moja shemeji alikuja kunielekeza matatizo hapa nyumbani. Lakini nikija kuangalia kwamba wewe ndio una mwenye makosa muda mwingine. Liz K, kumbuka umetoka wapi. Mwanamke mmekutana katika mazingira gani mpaka leo unakuja kumwacha hivi?
Wanawake wako wengi.
Nisikilize. Liz K, yule mwanamke ndio alosababisha mpaka wewe uje ujenge hii nyumba. Na mimi unamwacha yule mwanamke, najua sababu ni nini. Sababu na kinachokukuna ni wewe, ni yule mwanamke wako ambaye upo naye sasa hivi. Una mwanamke hauna?
Wewe wapi bana? Wewe mwanamke wewe.
Ni kwa sababu mtoto wa daktari. Nisikilize Liz K, sio maisha. Angalia ulipotoka. Kumbuka fadhila alizokupa yule mwanamke. Haipaswi wewe leo kumfanyia hivi. Hata yani hii haingii kabisa akilini. Kikubwa kilichonileta hapa ni kukupa tu taarifa kwamba yule mwanamke ambaye anafanya mfukuze huyu anaondoka. Saa hizi mimi sijui kwako kama hajakwambia, maana mimi ameniambia bwana ndio nipo airport saa hizi. Kutokana na huu ugonjwa unaosumbua sasa hivi huu umeshaanza kuingia nchini kwetu hapa.
Wewe sirejesho wewe. Ah.
Kwa hiyo sasa baba yake ameamua amchukue ampeleke nje.
Hii.
Ninavyokuambia hivi maana yake ndio yuko airport. Sasa kama uniamini mimi, endelea kutoniamini hivyo hivyo. Mimi ndio wewe ndugu yangu wa muda mrefu. Sikiliza.
Ah, wewe sere wewe.
Sikiliza. Riziki, kabla hajafika mbali mtoto wa watu, asije akapamwa na gari, akapamwa na pikipiki. Yuko na stress sana juu yako wewe. Kabla hajafika mbali, mpate. Riziki, utakuja kumpoteza mtoto wa watu. Na huyo aliyokufanya wewe umwache. Yupo.
Wewe.
Ndio, shapagawa.
Baadaye tena.
Kwa hiyo huko alienda huko.
Samahani mke wangu. Samehe mke wangu. Nisamehe tena, nisamehe sana mke wangu. Nisamehe sana. Yaani nimekimbia mke wangu mpaka damu zote. Yaani nimechoka mke wangu. Please, naomba nisamehe. Nisamehe sana. Nakukosea. Najua ni hasira tu mke wangu. Samahani sana. Please, naomba turudi nyumbani. Tukaongea vizuri.
Hapana, mimi nimekubali. Kaendelee na huyo mtu wako ambao ulikuwa naye. Mimi niache na
Hapana mama, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Please, nakuomba.
niache.
Ni hasira tu yani nimepitiwa yani. Yaani sielewi yani mke wangu. Ila naomba twende tukaongelee nyumbani. Hapa barabarani mke wangu sio vizuri jamani. Please nakuomba. Twende baby. Mimi nawe tumetoka mbali. Nadhani mwenyewe unalifahamu hilo. Ni shetani tu amenipitia yani nimeshavurugika mke wangu, yani sielewi yani kichwa kinaniuma sana. Please nakuomba, naomba, niko chini ya miguu yako. Naomba nisamehe.
Sawa, mimi nimekusamehe. Ila sharti langu moja tu.
Mimi niko tayari kabisa.
Niletee.
Lakini mke wangu, twende tu nyumbani, tukaongelee nyumbani. Wewe nitakukumbatia.
Nikumbatie, kama hutaki niache niende.
Ah, usiende. Nashukuru kwa kunisamehe.
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.